Sio kila kitu kinachoharibika kwenye maisha yako kimesababishwa na shetani. Yaani sio kwamba kila kitu ambacho kinaharibika kwako basi ni shetani anahusika. Hapana. Kuna wakati ni Mungu yeye mwenyewe anahusika kabisa moja kwa moja kwa 100% kufanya vitu vyako vife ili akili ikurudi. Unajua si binadamu tuna tabia ya kusahau sana. Tunapokuwa na afya njema, tunapokuwa na mafanikio makubwa, pesa, umaarufu, tunajisahau sana. Na tunaanza kuwapatia watu nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Tunaanza kupatia kazi nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Tunaanza kupatia pesa nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Sasa ili Mungu aweze kukurudisha kwenye reli, anaruhusu vitu vyako vipigwe, afya yako ipigwe, kazi yako ipigwe, biashara yako ipigwe, huyo mtu unayemtumainia sana apigwe, ili akili irudi ya kwamba ni Mungu ndiye anatakiwa kutawala kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapofanikiwa, hebu usisahau nafasi ya Mungu, lakini pia lazima ujue ya kwamba Mungu ndiye anayetawala.